Mengine, polisi katika kaunti ya Nakuru wamefumania nyumba moja eneo la Njoro, mtaa wa Bondeni, ambapo wasichana 67 wamefungiwa wakisubiri kusafirishwa katika mataifa ya ughaibuni na miliki za Kiarabu. Baadhi ya wasichana hao wamelalamikia kudhulumiwa mara kwa mara na mmiliki wa nyumba hiyo, kama anavyotuarifu Mike Chalo.
Ni wasichana 67 kutoka sehemu mbalimbali za taifa hili baada ya mmoja wao kupiga ripoti ya kudhulumiwa, hatua hii ikiwa lazimu maafisa wa polisi kufumania jumba hili ambalo mazingira yake ni ya kutiliwa shaka kutokana na harufu mbaya inayotoka hapa, wingi wa nzi na kunguni wanaoripotiwa kuwa katika vitanda hivi.
Mwenye analala afesi huko sasa wa huko.
Baadhi wakiripoti kupigwa kila wanapoulizia hatua zao za usafiri zilipofikia, maambukizi yanayotokana na utumizi wa vyoo vichache sawa na kupewa chakula sampuli moja tangu walipowasili kwenye bweni hili, wengine tangu Disemba mwaka jana.
Tumekaa kutoka Disemba mpaka tuko mwezi wa 4 saa hii ama wa 3. Na ukitaka kusema unataka kuenda nyumbani, unaambiwa andika barua. Ukishaandika hiyo barua, unaambiwa lipa pesa fulani ndio utoke hapa ndani. Haya. After hapo wengine sasa inabidi mnaruka fence mnaenda.
Yaani yenye nimeshtuka naye ni hii mainzi, unapata hata usiku inatushtua mpaka tunashangaa hakuna kulala. Mchana ni vile vile, halafu kunguni huwa inatuuma, sasa inabidi tulale mchana sababu usiku ni kukesha.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Njoro ameagiza kufungwa kwa kituo hiki, akisema baadhi ya leseni za kampuni hiyo ya kusaka ajira ughaibuni kwa jina Suluhisho Afrika muda wake wa kuhudumu umetamatika, huku wasichana walio hapa wakipewa muda wa saa 48 kurejea makwao, sasa polisi wakiwa wanamsaka msimamizi wa kituo hiki.
The multi-agency team that convened or converged here has resolved that this establishment must be closed immediately and indefinitely until they actually comply with certain regulations or certain conditions.
It is not the first time we are seeing police officers or public institutions targeting Suluhisho. So for us, what we are seeing here is the continued frustration.
Mike Chelo, TV47.